هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha na darsi ya leo inaitwa tazkiyatu nafs. Tazkiyatu nafs yani kuitahir nafsi. Nilikuwa nakaa natizama kalenda nikaona ino bado katika Ramadhani miezi miwili na siku kidogo basi. Subhanallah, bado Rajab na Shaaban. Nikafikiria nikasema lazima nizungumzie kuhusu maudhu ya tazkiyatu nafs katika hizi siku, kwa sababu tuitayarishe nafsi yetu na moyo wetu kwa mwezi wa Ramadhan, shahri mubarak alkarim. Na ulama wanayo maneno mazuri, wanasema neno inaitwa at-takhliya qabla at-tahliya. Nini maana yake at-takhliya qabla at-tahliya? Maana yake at-takhliya yani kuacha. Takhliya yani kwa Kiarabu atakhalla yani kuacha, na fi lugha maana yake ni tizame nafsi yangu na nisafishe, nizakiha yani nisafishe kwa kila madhambi na akhlaqi mbaya, maradhi za moyo, amradhi alqulub. Nini amradhi alqulub? Amradhi alqulub, hasad, hiqdi, chuki, wadui, zote hizi maradhi ya qulub. Na atahliya manake ni wache hii nafsi safi. Baada ya kuisafisha ile tahliya, kisha naanza sasa kuipamba tahliya, yani niipambe kwa taa, na itakuwa moyo inajitayarisha kukubali ile taa na kuipata utamu wa taa, kwa sababu moyo wa bani Adam hauwezi iwe na vitu viwili, masia na taa. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, hamna mtu ana moyo mbili katika ndani yake. Kisha nikakaa nataamal, nasema watu inaingia Ramadhani wanafunga, anarudi vile vile. Ramadhani ile kufunga kwake haijaathir kwa moyo wake, haijaathir tabia yake ile ile, kama na wivu, kama na hasad, kama na nini, anamchukia mwenzake bila sababu, kama na uadui ile ile. Kwa nini? Nitakukaribisha kwa sababu yeye hajafanya hii tahliya, at-takhliya qabla at-tahliya. At-takhliya mafrudh nisafishe huu moyo kwa kila kitu kibaya, na kama vile mtu hajakoga na siku 10 atanuka huyu mtu. Sasa anafanya nini? Badala aende kukoga ajisafishe mwili wake, anaenda kufanya nini? Anatia mafuta mazuri, anatia udi, ana hivyo yeye katika akili yake hivi anajitayarisha, atanuka zaidi. Ndio hivi sisi tunafanya, hatusafishi ile moyo zetu, hatutizami, hatujitahir zile moyo, tunakaa tunafanya ibada na ule ule uchafu uko ndani ya moyo. Ndio hivi haiathiri ile ibada katika mwili wetu, haiathiri katika moyo zetu, na tutakuja kuona sasa. Na hivi ndio hata unafanya ibada bila khushua, bila kuihisi utamu wa ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala kataja maana tazkiya, maana ya tahara ya hii nafsi, kwa sababu uone vipi muhimu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, katika surati Aljumaa, wa yuzakkihim. Unaona? Na akasema katika surati Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Hii surati Ali Imran. Pia akasema wa yuzakkihim, na wafundishe alkitab, na wafundishe hikma. Na kaja katika surati al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala akasema kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Subhanallah. Kisha ikaja katika dua ya Sayyidina Ibrahim na Ismail alayhi salam alivyojenga al-Kaaba, akasema, walisema ni rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Subhanallah, tukiona Rabbil alamin alivyoisema tazkia, kaweka tazkia nafsi, kuitahir nafsi kwanza kabla kujifundisha, kabla taalim. Ukiziona zile ayat tatu za mwanzo katika surati Jumaa na Ali Imran na Al-Baqara, utaona Rabbil alamin kaitangulisha tazkia kabla ya kujifundisha, muhimu kwake. Lakini Sayyidina Ibrahim na Ismail walivyotaja, wakataja kabla, kataja al-ilm, kujifundisha, kisha baadaye tazkia. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidina Ibrahim na Ismail alayhim salam wao manabii, na manabii kitu cha kwanza katika waifanye kufundisha. Kwa hiyo kwao muhimu ilmu, wafundishe watu. Kwao sio kwake yeye bani Adam insan, sio kwake muhimu tazkia, kutahirisha nafsi. Nafsi yako we mwenyewe utaijua, utaitahirisha, au Rabbil alamin ndo anajua kama nafsi yako iko tahira au la. Yeye nabii haimuhusu. Ndo hivi ilivyokuja tazkia kabla ya taalim. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, lano kwake yeye muhimu, anaona nafsi yako, akija kuitizama anaona nafsi yako. Kwa hiyo muhimu nafsi yako iwe tahir, kisha ndo kujifundisha ilmu. Lakini tazkia kitu muhimu sana, na ina tazkia inakuja kwa Rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yashau wallahu samiun alim. Allah ndo anazaki, Allah ndo anatahirisha, anakupa jitihada ujitahir hii nafsi. Sasa naingia katika maana ya tazkia. Maana tazkia maana tatu. Ya kwanza naizungumzia kujisafisha, tahara na tathir, tahara na kujisafisha. Maana ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaichukua wapi? Wanaichukua katika kauluhi ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao sadaqa, yani zaka, iwasafishe na iwatahirishe. Subhanallah. Na ikaja katika alhadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia watu watoe zakat alfitr, ile tunaitoa baada ya kufunga katika Ramadhan, kasema tuhrun lisaim, tuhur lisaim. Yani kwa nini tunaitoa hii zaka? Inatusafisha kwa maneno, kwa vitu tunivifanya na si tunifunga. Wa tu'mun lilmasakin, na chakula ya miskini. Kisha tutaona inna Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Abasa, wama yudrika la'allahu yazakka, ai unajua vipi alivyokuja yule haoni kipofu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah ibn Abi Maktum, kasema nini? Kasema unajua vipi la'allahu yazakka, yani anataka kujitahir nafsi yake kwa shirki na madhambi. Na hii ndo katika tahara. Na pia subhanallah, tukija kuona fi Quran Karim Allah alivyomtaja Sayyidina kipofu al-a'ma katika surati Abasa, kasema wamidrika la'allahu yazakka, yani unajua vipi labda anataka kujitahir nafsi yake kwa shirki na kuingia katika dini. Alivyokuja lakini kuzungumzia kuhusu Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Musa na Harun, wama yudrika la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Tusimame hapa tufikirie, kwa nini kwa huyu yule kipofu kasema yazakka, atajitahir nafsi yake, lakini kwa Firaun kasema atakumbuka na ataogopa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua nafsi za bani Adam, anajua huyu Huyu kipofu alikuja hapa kwako, anataka jini ndani yake, anataka kujisafisha nafsi yake, lakini Firaun nafsi yake khabitha, hataki. Kwa hiyo lazima labda ataogopa au atakumbuka. Kwa hiyo maana ya kwanza ya tazkia, tahara na tathir. Maana ya pili annama, annama nama yani inakuwa vipi? Inakuwa kwa baraka, baraka Allah subhanahu wa ta'ala. Wanichukua katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malu min sadaqa, hamna mali inapungua kwa sadaqa. Tayib, kwa sababu kwa nini haipungui kwa sadaqa? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anailea, anaikuza, anaiwacha inayo baraka. Ndo hii. Kwa hiyo maana ya pili, maana ya inama na ziada na albaraka, kwa maana ya hiyo, maana ya pili kuikuza na iwe kubwa na iwe inayo baraka. طيب, maana ya tatu salah. Salah yani Allah subhanahu wa ta'ala ile hidayah anakupa na kutengeneza Rabbil alamin subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Kwa fadl kwa Rabbil alamin, neema kwa Rabbil alamin, yeye ndio anakuzaki. Allah subhanahu wa ta'ala ndio yeye anakuzaki. Anakuzaki vipi? Wanasema yuzaki al-a'mal fatansalih, anazaki amali yako, anaisafisha amali yako, inatengenezeka ile amali. Wayuzaki niyat fatastaqim, anazaki nia yako, anasafisha nia yako, inakuwa sawa sawa. Subhanallah. Na tukiona maana ya tatu inakuja daiman katika maana ya sadaqa, ya kutoa mali. Hizi maana zote tatu zinakuwa zinadondoka daima pia katika sadaqa. Sadaqa maana yake kutoa mali, tahara kwa mali, tahara kwa yule mtu anatoa mali, tahara kwa ubakhili, subhanallah. Na pia inakuza mali na inakuwa inayo baraka, na taban inatengeneza bani Adam na inatengeneza ile nchi anaishi na ile watu, kwa sababu inakuwa inawasaidia watu wagonjwa, inasaidia ile sadaka unaitoa watu hawana chakula na watu hawana nguo, na unajenga, inakuwa ina faida na manfaa sana. Hizi ndo katika maani tazkia. Sasa tunakuja katika Qur'an Karim tuone vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kaweka tazkia kutoka kwake. Subhanallah. Kasema balillahu yuzaki man yasha, Allah ndo anakuzaki, Allah ndo anakutahirisha. Na akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Fadl, neema hii kwa Rabbil alamin na rahma kwake, yeye ndo katuzaki, wa ila alikuwa hata mzaki mtu yoyote subhana. Kwa hiyo hii Allah anakupa hii neema na anakuwafiq na neema za Rabbil alamin nyingi, lakini hatuzijui. Wa an ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha subhana. Subhanallah. Kisha hiyo tazkia, kwa hiyo tunasema inakuja min Rabbil alamin. Hiyo ya kwanza. Ya pili inakuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo kaleta hii risala kutoka samaa, kutoka Rabbil alamin, na alhidayah kutoka Allah ila ibadillah katika hii duniani. Ndio hivi Rabbil alamin kasema wayuzakikum, wayuzakikum yani yeye ndo atakutahir, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakusafisha. Waqal wayuzakihim subhana. Fa kwa hiyo vipi anatuzaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuzaki kwa ilmu nafi, na atuzaki kwa amal ya salih, na atuzaki kwa awe yeye mithali na qudwa tunamfata kwa kila hali katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Na pia tazkia inakuja ya tatu, ya kwanza kwa Rabbil alamin, ya pili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya tatu, kwa nafsi yako wewe. Utaniambia vipi kwa nafsi yangu? Nitakwambia yeye nafsi ndo anachagua. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha man tazakka katika surati Al-A'la. Na subhanallah, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipita katika hii aya, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akipitia hii aya anasema Allahumma ati nafsi taqwaha, anasema dua, anta waliyuha wa maulaha wa khairu man zakkaha. Na katika riwaya Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha man tazakka katika surati Al-A'la. Ulama wakasema man tazakka qad aflah, aflah yani kapasi. Subhanallah, man tazakka yule aliyetahir nafsi yake. Kajitahir nafsi yake vipi? Unasema ka haqi ya rabbil alamin, ajitahir nafsi yake kwa ushirikino, aisafishe nafsi yake kwa ushirikino. Kwa haqi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ajitahir nafsi yake kwa bid'a, asifanye bid'a. Kwa haki ya watu, ajizaki nafsi yake kwa chuki na hasad na wadui na wivu. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa hananan min ladunna wa zakatan. Wa hananan min ladunna, alikuwa anamzungumzia kuhusu Sayyidina Yahya alayhi salam. Ay Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kam mukhluq hivi, anayo nafsi yake tahir, yani toka yeye Allah yuko tumbo ya mamake kamukhluq, nafsi yake safi. Subhanallah. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala anampa watu katika ibadu, subhanallah, kama alivyopewa Sayyidina Yahya alayhi salam. Wa hananan min ladunna wa zakatan, nafsi yake tahir, nafsi yake zakia. Na tukija kuona katika surati Shams, Allah kaapia mara 11. Takhayil, mara 11 kaapia mara 11, kwa sababu anakwambia yule mtu kazaki nafsi yake atakuwa kapasi. Allahu akbar, subhanallah. Imekuja katika surati Shams, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, yote inaanzia alif lam, alif lam. Lakini alivyokuja kwa nafs, alivyoapia wa nafsin wama sawaha, nafsi na ile inavyofanya vitendo vyake, hajaweka alif na lam. Kwa nini? Kwa sababu wama sawaha, yani yeye hii nafsi hajaitia nafsi, wewe utaichagua, unataka uwe nafsi yako nafsi, wewe utaiweka ile alif na lam. Unataka kuweka nafsi yako iwe al-amara bisu, ile inakupa inakuambia na inakuguide kwa vitu vibaya na madhambi, naudhu billah, tutaki. Au nafsi lawama, ile inajilaumu ikifanya madhambi, inajilaumu kwa nini nafanya hivi. Au an-nafs al-mutmainna ar-radiyatu al-mardiyya. Ya Rabbi tujalie nafsi mutmainna radhiya mardiyya. Subhanallah, na Allah subhanahu wa ta'ala kasema yule atajizaki nafsi yake lazima atapata alfalah, alfalah kupasi duniani na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala kasema dhalika jazaa'u man tazakka, na akasema fi surati Taha, waman yatihi mu'minan qad amila as-salihati faulaika lahum ad-darajatu al-ula jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Allahu akbar. Kisha tazkia kitu muhimu jamani, tazkia qadhiya muhimma, inno umwabudu rabbil alamin kama unamuona na kama haumuoni yeye anakuona. Tazkia katika amal, yani ibada za moyo, subhanallah. Na tazkia hii fiqh ya ndani na fiqh ya nje iwe sawa sawa. Na Qur'ani Karim na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanifanyia kitu kikubwa sana, yani uwe unajizaki we nafsi yako na nchi, watu, familia na umma yote lazima izaki, kwa sababu inayo faida katika hii dunia. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala Anaonyesha inno yeye wakhluq watu kwa fitra, fitra safi. Katika hadith, khalaqtu ibadi, khalaq Allah subhanahu wa ta'ala ibad wake hunafa. Hunafa yani hawapendi batil, wanapenda njia ya istiqama kwa haki. Lakini hii haitoshi, ndo hivi kawaleta manabii na rusul. Kisha manabii na rusul wakatufundisha hii dini kwa sababu nafsi iwe itahirishe. Na katika kitu cha kwanza unataka kujitahirisha nafsi yako, lazima uwe na imani. Imani, al-iman billah. Iman billah inakuacha unayo nafsi mutmainna, inakuacha roho yako inapoa, inakuacha moyo wako ikija yote musiba yote nini, inayo sakina, inayo tumanina, inawacha moyo unakuwa una thiqa, unamtrust Rabbil Alamin. Subhanallah, ukiwa unayo iman billah, kwa hiyo inatazaka hii nafsi. Ndio hivi walivyokuja saharati Firaun, wale wachawi wa Firaun, Firaun akawatishia akamwambia, vi nitakuweni, nitakukateni mikono na miguu. Wakamwambia faqdi ma anta qadh inma tuqda hadhihi alhayatu dunya, fanya unataka kufanya, hii dunia inaisha. Wanamwambia hivi, khalas, sisi tunaamini birabbil alamin, hatuogopi kitu. Kwa hiyo tayib, sasa al-iman nayo ya kwanza. Ya pili, al-iman haitoshi, kwa sababu iman mara utakuwa na watu salihin, utakuwa una imani nzuri, utapaa. Ukisikia muhadhara, ukisoma Qurani, unakuwa na imani nzuri, uko juu na malaika. Mara utakaa na watu fasadi, utakuwa fasadi. Kwa hiyo lazima nijahid nafsi yangu na niitizame, kwa sababu itaskia iwe sawasawa hii kuitahir. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Na Sheikh Abdul Qadir Jilani alalim aljalil anasema kama vile ukiwa una njaa unaimaliza ile njaa, kula maji na kula chakula. Na ukiwa unaumwa vipi naishia ile maradhi, una kunywa dawa. Na ukiwa una maasi vipi unataka kujisafisha, unafanya hasanat. Subhanallah, ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala akasema waqimi salata tarafai nahari wa zulfa min al-layl inna alhasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin. Na inakuja katika alhadith itbi' as-sayyi'a alhasanata tamhuha. Kwa hiyo ya kwanza al-iman billah, lazima niwe ni iman billah. Ni ya pili ni ufanye hasanat sana, kwa sababu ile alhasanat inakuwa inasafisha moyo wangu na inasafisha haya madhambi, na Allah anakuwa ananizaki, ananisafisha. Kisha inakuja nini inasafisha pia na nafsi hii ibada. Subhanallah, ibada. Angalia ukisali, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukisali sawa sawa, ukifanya wudhu sawa sawa, na rukuu sawa sawa, sujud sawa sawa, hii sala haitakuacha ufanye maasi. Subhanallah. Na sala nur, nuru katika uso na nuru katika kaburi na nuru katika ile safari itakuja. Nur sala. Kwa hiyo ukiwa unasali sawa sawa kama yeye anavyo Rabbil Alamin kakuandikia, itakusafisha na itakuzaki hadhi sala. Kisha tunakuja zaka. Zaka ina tahir, tutahiruhum wa tuzakihim biha. Kwa hiyo zaka, ukiwa unaitoa zaka yako sawa sawa, time yake sawa sawa, unawapa maskini wale kawataja Rabbil Alamin, zaka lazima itanisafisha na itantahir. Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalikum azka lakum wa athhar. Kwa hiyo tahara ndio hivi, atakhalla kwanza, nasafisha madhambi, kisha najipamba, atahalla. Subhanallah. Ikija haj, nikienda kuhij, kama na hij sawa sawa na hiji, nitarudi kama siku kanzaa mama yangu. Kwa hiyo nishajisafisha naye madhambi. Subhanallah. Kwa hiyo faridha zote zin mafrudh ziwe zinakusafisha, inawacha nafsi yako tahir, unatazaka. Ndio hivi Rabbil Alamin anavyozungumzia sala, hajasema uisali, kasema iqamati sala, hajasema ada ada, yani kuifanya, yani kama Unafanya yoga au exercise, hataki hivi. Lakini iqama yani naifanya kwa moyo wangu, naiqimu. Kisha subhanallah, tunakuja kama alivyosema Hatim al-Asam, natawadha al-alim wa Hatim al-Asam anasema na tia wudhu yangu naifanya, kisha naingia katika sala kwa sakina na waqar, kisha nakabir, kisha nasoma Qur'ani kwa tartil, kisha narka kwa khushu', kisha nasujudu kwa tadhallul, kisha natakhayal aljanna iko kulia kwangu na naifikiria moto iko kushoto kwangu na Alkaaba pale pahali nasujudu na malak almaut yuko juu ya kichwa changu na ainullah, jicho Rabbil alamin inantizama na madhambi yangu yako yani zungusha. Subhanallah, nikisali kisha naipeleka na ikhlas navyoweza, kisha nasalim, na mimi sijui kama sala yangu nikubaliwa wala itarudishwa. Allahu akbar! Oneni vipi walikuwa wanavyosali na wanaogopa sala zao na amali zao zisikubali. Subhanallah. Kisha unazaki nafsi yako kwa faridha, nishasema unazaki nafsi yako pia kwa tadabburi alquran. Afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Lazima tudabbar alquran. Unadabbar alquran vipi? Ukisoma aya haujui, lete tafsiri, jaribu uulize mtu katika ile aya mpaka ikuingie katika moyo wako. Sikia mawaidha, sikia muhadhara kwa shekhi au watu wanatoa mawaidha, unakuwa unawasikiliza, imani ingie. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud anasema msisome Qur'ani kama vile mnaifanya kama mchanga, mnavyomwaga mchanga hivi, au mnaitikisha kama mnavyosema shairi. Nasimama katika ajabu zake na tikisha moyo za watu, na isiwe muhimu kwako umalize sura. Subhanallah. Pia katika muinati tazkia uwe una rafiki wa kheri, rafiki wa kheri wa salihin, wale wako hai na wale wako mayit. Utaniambia vipi wale walikufa, طيب vipi watakuwa rafiki zangu? Nitakwambia wale waliondoka mwili zao, lakini zinibaki athari zao mubaraka. Na pia unasoma, unasikiliza masahaba, masalihin, matabiin, ujue hata watu wale tunaokuwa wanaishi nasie masalih, walikuwa wanafanya ibada, wanafanya kheri, tufate. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi haqq wa maw'idhatan wa dhikra lilmu'minin. Maw'idha, ukiona sikiliza na unafatiliza vipi masahaba walikuwa, vipi salihin, vipi malambiya hii na ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi. Subhanallah. Kwa hiyo unawafatiliza walivyofanya kheri. Kisha tuna kuwa rafiki na wale mahya, watu kheri wasalihin, wale wanatukumbusha daiman kwa Rabbil alamin. Tukiwaona tuna amali yetu salih inazidi, kwa sababu daiman wanatukumbusha kwa kheri na amali ya salih. Ukichagua rafiki, chagua rafiki salih, atakuwa na wewe duniani, anakukumbusha kwa kheri na taa. Katika dua yake atakukumbuka, ukiugua atakuzuri, ukifa atakuombea, ukikuwa na haja na dhiki atasimama na wewe, ukipotea atajaribu akurudishe katika njia ya haki. Rafiki wa kheri atakuwa na kungojea kesho katika dhilli ya Rabbil Alamin, kivuli ya siku ya Kiyama. Rafiki wa kheri daiman atakujaribu kusafisha nafsi yako iwe nafsi yako ya kheri. Kisha marafiki saleh ukishachagua pia tizama chakula chako, pesa zako zinatoka, nguo zako ziwe halal, kwa sababu Rasul sallallahu alayhi wasallam anamwambia Saidina Muadh, atib mat'amak, wacha chakula chako halal, takun mustajaba dua, itakuwa dua yako mustajab. Sasa watu wanafanya haram hata hawajali, wanaziita pombe mashrubat ruhia, alkohol, wanaita riba faida, wanaita rashwa wanakustashilat, wanaita kucheza fan. Subhanallah, yo haram wanaibadilisha, lakini alharam bayin walhalalu bayin.
Halali inajulikana na haramu inajulikana. Jaribu daiman kazi yako iwe halal, chakula chako kiwe halal, pesa zako ziwe halal, nyumba yako nijenga kwa halal, maisha yako iwe halal, kwa sababu iwe dua yako mustajab. Alikuwa wanawake wa salaf salih musalihin, mume wake kitoka kwenda kazini anamwambia ittaqillah, muogope rabbil alamin, na usituletee kitu haramu. Tutasubiri kwa njaa, lakini hatuwezi kusubiri kwa moto wa jahannam. Pia tazkiyati nafsi inakuja kwa dua, dua, dua katika zile time inastajabu dua, bain al-adhan na al-iqama, bain sujud, katika sujud, saa ya mwisho siku ya Ijumaa usiku wa dua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Rabbi, safisha hii roho, safisha hii nafsi. Mtume alikuwa anaomba. Na pia katika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Shaddad ibn Aus, anamwambia watu watataka kupata dhahabu na mali na fidha, na wewe chukua hii bora kushinda dhahabu na mali na fidha. Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata ala rushd wa as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik wa as'aluka lisanan sadiqan wa qalban saliman wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Iandike hii dua, kushinda dhahabu, kushinda fidha, isome kila siku. Hivyo unazaki nafsak. Pia katika kitu unazaki nafsak, unastahiri nafsi kumudhkurillah subhanahu wa ta'ala. Udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ukiwa unamudhkurillah, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikati, malaika na rabbil alamin anakusalia. Ukiwa una dhukr, unadhkurillah, unasabih, unahamid, unahallil, unastaghfir, unamsalia Mtume, dhikrillah ina kuwacha hii nafsi inasafisha. Pia ujue ilmu, uwe una ilmu. Ilmu, ujue ilmu kitu gani bora, nifanye hii ibada au hii ibada hii bora kabla au hii. Ilmu inakusaidia sana, subhanallah. Na pia subhanallah, hadith ya Rabbil alamin, hadith qudsi anasema ma taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayhi mimma aftaradtu fi, hamna kitu mimi nakipenda, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, illa ile faridha niliyomwambia ifanye sawa sawa. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, anafanya nafila, anafanya nafila mpaka nampenda. Allahu akbar. Kwa hiyo jaribu zidishe katika nafila, katika sala zidisha, katika sadaqa zidisha, katika dhikr zidisha. Subhanallah, inasafisha hadhihi nafs. Nafsi kitu muhimu. Mtu nafs inatengeneza akhlaq yako. Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Allah kamleta kwa sababu atutengenezee hizi akhlaq. Ukiwa na nafsi zakia tahir, akhlaq zako zitakuwa sawasawa na safi. Na tunaona Allah subhanahu wa ta'ala, yani hata katika vile vitu vidogo, ukienda kumuona mtu, unamvisit rafiki, unaenda kwake, ukaona gari yake nje, na wewe ulimwambia mimi nitakuja, kisha haja kufungulia mlango, si utakasirika? Oneni tazkia nafsi inakuja vipi? Wa idha qila lakum irji'u farji'u. Ukifika pale ukaambiwa vipi, maalisha hatuwezi leo siwezi, farji'u wa azka lakum. Wa azka lakum, yani ndo hii inawacha nafsi yako tahir. Subhanallah, usimbebee mwenzako, labda mwenzako ana kitu, ana mushkila, ana ugomvi ndani ya nyumba, ana kitu, akwambia rudi, rudi. Hii ndo aya. Kwa hiyo ukienda kwa mtu akwambia maalishi siwezi kukuona sasa hivi, khalas, kubali, na kusaidia katika tazkia. Nazaki akhlaqak, akhlaqak, tuwe tuna roho nzuri, tunasafisha hizi roho kabla ya Ramadhani, kwa sababu tufikie la'allakum tattaqun. Lazima tusafishe roho zetu na nia zetu, na tusafishe akili zetu kwa ilmi nafi', na ilmu itatupandisha na itatujalia tupate thawabu na kheri ya duniani na akhira. Lazima tuzaki pia akhlaq zetu, tusiwe tunahamaki, tusiwe tunataja maneno Tunawaumiza wenzetu, tuseme kheri au tunanyamaze. Na tuzaki pia moyo zetu, tusiwe tunafikiria watu kwa dhani mbaya. Hii yote tuzaki tabia zetu, kama tuna tabia mbaya tuiwache ile tabia. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq, wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.